Asalamu alaikum mtazamaji, tunaingia wiki ya tatu baada ya ufunguzi wa shule humu nchini ambapo visa visivyoambatana na adabu ya wanafunzi shuleni vimeshuhudiwa. Yamkini wadau wa elimu wanapaswa kukutana kuzungumzia njia zinazofaa kuwashughulikia wanafunzi wanapoanza masomo tena baada ya kipindi kirefu cha miezi 9. Kinachobainika ni kwamba yule mwanafunzi aliyeondoka shuleni kuenda likizo ndefu kuanzia mwezi Machi hadi mwaka jana siye tunayempokea mwezi huu wa Januari. Ni mwanafunzi aliyepitia vizingiti kadhaa wakati wa likizo ya korona. Si ajabu baadhi walijitosa kwenye matumizi ya vileo na mihadarati, na hivyo mwalimu anapomuona huyu mwanafunzi ndiye mwalimu anasema kwamba aliyemzoea mwaka jana, fikiria tena, kwani umdhanie siye kumbe ndiye, na umdhanie ndiye kumbe siye. Hujambo na karibu kwenye kipindi Dau la Elimu. Ni mie nahodha wako Frank Otieno. Katika kipindi hiki cha leo basi ningependa niwatambulishe wageni wangu. Ninaye mwalimu Wafula wa Wafula, vile vile ninaye mwalimu Tom Kimbaraza akiwa kule Nakuru, na bila kumsahau tunaye dada Ann Desma, mshauri nasaha, ambaye anakuja moja kwa moja kutoka maeneo ya Kakamega kule. Awali ya yote basi, kuhusiana na ongezeko la utovu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi uliochangia wanafunzi kuwavamia walimu wakati shule zilipofunguliwa, wazazi wamelaumiwa kwa kuwabeza watoto wao katika kipindi cha miezi 10 iliyopita wakiwa likizoni kwa sababu ya korona. Kasisi wa kanisa Katoliki la Machakos Wambua King'oo ametaja kuwa wanafunzi kukosa adabu silo jukumu la mwalimu pekee bali washikadau wote katika jamii. Kasisi King'oo amesema kuwa kinachoshuhudiwa kwa sasa baada ya likizo ndefu kwa wanafunzi nchini ni ukosefu wa wazazi kuwaadhibu watoto wao na kuwaelekeza katika maadili mema. Alishangazwa zaidi na hatua ya wanafunzi kuwashambulia walimu, tatizo lililoshuhudiwa katika baadhi ya shule nchini.
Mimi kama mwanafunzi ninaye mzazi anaye ako strict kwangu. Naomba kila mzazi akaweze kuangalia mtoto wake chenye anabeba, chenye kiko kwa mfuko wake, aangalie kila kitu katika mfuko wa huyo mtoto.
The discipline must start from home, especially as a parent. Take care of your child. Bring the child in school when the child is smart in the mind. Make the child as a focus to read, to go to school and learn.
These students are just coming from home. They are with the parents, and for whatever reasons, that was not right. They should have done their duty, especially for the years, for the months they've been there, to monitor, guide, and be with the children and protect them from antisocial behavior. It's an appeal to the parents to take their role in modeling their children and telling them what is right and what is wrong. That attacking teachers, even if they are offended, is very wrong.
Asante sana. Huyo ni Kasisi King'oo kutoka kule Machakos. Mtazamaji, tunazungumzia swala zito sana ambapo hivi nikizungumza ni kwamba tayari kuna kisa kingine kimeripotiwa tena kule katika shule ya sekondari ya Nyang'ori kule kaunti ya Vihiga, ambapo mwanafunzi kwa ghadhabu alimshambulia mlinzi wa shule hiyo. Mlinzi huyo akajeruhiwa sana, na inaarifiwa kwamba mlinzi huyo alikimbizwa hospitalini, lakini bahati mbaya ameaga dunia. Kwa hivyo ni swala ambalo tunazungumzia kwa uchungu na kwa uangalifu mkubwa sana. Basi ningependa kumsalimia mwalimu Wafula Wafula, hujambo?
Sijambo nahodha, sijambo sana. Shukuru Mungu amenijalia nguvu na afya mpaka nimejipata hapa siku ya leo, nashukuru sana.
Haya, naja kwako mwalimu Tom Kimbaraza ukiwa Nakuru, hujambo mwalimu?
Sana nahodha Frank, mimi pia mzima kama ngarange za mvule.
Asante. Alafu kwa njia ya Zoom niko naye dadangu Ann Gesami, hujambo? Ni Gesami ama nani? Ann Desma. Ann Desma, hujambo?
Desmas, sijambo sana nahodha, niko mzima.
Naam. Asante.
Asante.
Na basi mtazamaji, ningependa basi tufungue kipindi. Mwalimu Wafula, naomba tufungulie ukurasa huu.
Naam.
Matukio haya ambayo tunayasikia na tunayashuhudia, unayapokea vipi ndugu yangu?
Ndugu yangu nahodha, nashukuru Frank kwa kuleta mjadala huu ama hoja hii kwa minajili ya tuweze kuijadili tupate kujua tatizo liko wapi. Mimi matokeo haya Hayajanishtua sana, hayajanishtua sana. Kwa maana gani? Matukio haya mengi hayo nimeyaona wakati wa likizo, wanafunzi hawa wakiwa nyumbani, yale ambayo walikuwa wakiyafanya wakiwa nyumbani, wengine yale wale wengine tulikuwa tunakutana nao tukiwa kule mitaani. Kwa hivyo matukio haya yanapotokea hayajanishtua sana, kwa maana niliyatarajia kwamba yatakuwapo. Kwa hivyo sijayapata kwamba nikamshtuko, kwamba niliyatarajia kwamba haya yatatokea. Kwa maana gani? Tulipokuwa katika likizo, yale ambayo tulikuwa tunayaona, wengi wa wazazi walipokuwa nyumbani, na mimi husema hivi Frank nahodha, iwapo naruhusu, nasema hivi kwamba kule nje hatuna wazazi.
Naam.
Ukweli kwamba usemwe kwamba kule nje hatuna wazazi. Kule nje kuna watu wawili, kuna mtu mmoja anaitwa baba na mwingine anaitwa mama. Kwa hiyo kule nje hakuna wazazi. Watoto hawa walipokuwa kule nje walikuwa wakijitawala wao wenyewe, ndio walikuwa waamuzi wa maisha yao. Watavaa nini, watakula nini, watalala saa ngapi, wataenda kutembea wapi. Wao ndio waamuzi. Hata wanapokuwa katika nyumba zao ni wao wanaamua kipi kitapikwa, ni television ama sinema gani watatazama, ni wao waamuzi. Kwa hivyo haya matukio yanapotokea siku ya hayajanishtua sana, niliyatarajia. Naam.
Alafu naja kwako dada Ann Desma, wewe ukiwa mshauri nasaha, yale ambayo tunashuhudia huenda ikawa kwamba walimu wamechukua kwa pupa swala la kuwafundisha wanafunzi, wameingilia masuala ya masomo moja kwa moja kabla ya hawajajua kwamba watoto hao wamepitia mambo gani kisaikolojia, kabla hawaja kuwahusisha moja kwa moja katika masuala ya darasani.
Kweli kabisa nahodha. Jinsi mwenzangu amesema, au wanafunzi wamekuwa wakijilea na utapata ya kwamba tayari zile hali walikuwa wanapitia nyumbani imechukua nafasi ya masomo akilini mwao, na unapowaleta pale shuleni sasa, wanafunzi wanaona kana kwamba wanateseka, wanaona kana kwamba ile sehemu zao za faraja ambazo comfort zone ambazo walikuwa nazo kule nyumbani zimeingiliwa. Sasa unapata mwanafunzi anajaribu kung'ang'ana na mawazo, na anapoanza kung'ang'ana na mawazo ndiposa tunaona wanajawa na hasira. Katika ile hali ya kujawa na hasira ya kwamba ile sehemu yake ya faraja imekuwa interfered with, ameondolewa kwa ile sehemu, ameletwa kwa sehemu ya masomo, mtoto anaanza kutenda vitendo ambavyo kidogo walimu wasipoelewa, pia nao pia wanaweza kuwa na stress kupitia kwa hivi vitendo. Kwa hivyo ningelipenda tu kusema hivi, mtu akiwa na masumbuko ya akili inamaanisha anang'ang'ana ama anakumbana na jambo ngumu akilini mwake. Na lile jambo ambalo huyu mtu anastahili kusaidiwa ni kwamba anahitaji tu mtu wa kumsikiza, ajieleze, aeleze yale ambayo anakumbana nayo akilini, na utapata kuwa maisha yake itarudi normal, itaendelea sawa jinsi ilikuwa kabla ya likizo ndefu ya COVID. Vile vile kuna watoto wengine ambao wako pengine wakitumia mihadarati jinsi mwenzangu amesema, na wameletwa pale shuleni. Tunastahili kufahamu ya kwamba shule sio mahali ambapo watu ambao wanatumia dawa za kulevya wanaweza kaa, na sisi kama washauri tungelipenda kusema ya kwamba watoto kama hao wanastahili kupelekwa rehabilitation center, wasaidiwe kwanza, ndiposa wakaweza kuletwa kwa environment ambao wanaweza soma kama tayari wamesaidiwa na akili zao inafanya kazi vizuri. Jambo lingine, kuna pia walimu wengine wako na maneno makali vinywani sana, na ikiwa mwalimu utakuwa na mara mingi sisi hujua matamshi yetu yanaweza kuwa sumu ama yanaweza kuwa tunda. Matamshi yanaweza ua ama yanaweza peana uhai. Wakati mwanafunzi yako na masumbuko mawazoni, anasumbukana mawazo yake, alafu pengine umtamkie matamshi makali kama mwalimu, tayari unamsukuma mbali na wewe, haizi jieleza, hana mtu wa kuelezea. Ndiposa tunaona watoto wana react na reaction ambayo sisi kama wazazi ama jamii kwa jumla tunastaajabika, tunashangaa hii ni nini inaendelea kwenye shule zetu. Kwa hivyo lazima pia tuangazie hilo swala, tukaweze kujua tutalea aje watoto wetu pale shuleni kama walimu, kama washauri. Ya lazima tuangazie hili swala kwa undani.
Asante sana Ann Desma kwa mchango wako huo, na ningependa basi kumrushia mpira huu ndugu Tom Kimbaraza ukiwa kule Nakuru, tuelezee kwamba alivyotaja kwamba wapo baadhi ya walimu ambao pia wana vinywa sumu, vinywa ambavyo vina sumu ndani yake. Akizungumza basi mtoto ambaye anapitia mafadhaiko hana budi kuchukulia matamshi yale kama yale yanayomdhalilisha kwa kiasi fulani. Kwa hivyo naomba uchukue usukani na utuelezee kwamba mwalimu, kwa upande wako unapaswa vipi kumpunguzia mtoto mafadhaiko?
Mwanzo, shukran sana kwa mjadala wa leo kaka Frank, na utapata ndio kuna baadhi ya walimu na tuseme ni asilimia chache sana ambao hawaelewi hawa wanafunzi. Ndio tumekuwa na visa vichache ambapo unapata kwamba kuna walimu wanawapiga wanafunzi vibaya sana, na hadi hata ulisikia hapa Nakuru katika shule mojawapo ya msingi ya Kiamaina pale ambapo mwalimu alipiga mwanafunzi kwa sababu hakuwa amenyoa. Na jambo ambalo mwalimu anastahili kulijua, ajue kwamba yeye ni mwalimu, tena yeye ni mzazi, tena yeye ni mshauri, tena ni rafiki, tena ni mhamasishaji. Anastahili aelewe huyu mwanafunzi vizuri, ajue kwamba kwa takriban miezi 9 mwanafunzi amekuwa nyumbani, sio yule ambaye aliyemwacha. Akija saa hizi ni mtu ambaye amebadilika sana. Kuna wengi wamepitia mambo mengi sana, wengine hata kuna wengine hata walishikwa wakafungwa kwa jela, wengine waliolewa kisha wakatolewa huko, wengine walipata mimba, wengine walijihusisha na dawa za kulevya, wengine walitangamana na wenzao na wakasahau masomo kabisa. Kwa hivyo akirudi amebadilika kabisa. Na vile Wafula alisema na mwenzangu yule mwingine akasema kwamba wazazi wajua wengi sana wanawapa tu watoto bora malezi, si malezi bora. Kwa hivyo akija shuleni lazima uelewe mwanafunzi. Ukiona kosa fulani limetendeka kwake kama ukosefu wa nidhamu, jaribu kuangalia ni kwa nini. Asipoamka asubuhi, jaribu kuchunguza. Usirukie tu yeye na unaanza kumshambulia kwa ngumi ama kwa viboko, na hiyo itakuwa vizuri sana. Umpe fursa ajieleze maisha nyumbani yalikuwa namna gani. Ikiwa hivyo utamuelewa hivi, basi itakuwa ni, lakini ikiwa ni wewe tu ndio unataka kuonyesha ubabe kwamba wewe ndiye mkali, mtoto mwanafunzi akikuona anatoroka, na huenda hata kuna baadhi ya wanafunzi ambao wamelazimishwa kuja shuleni, akifika huko na wewe pia unaanza kumkasirikia, unaanza kumshambulia, naye pia utaona na afanya tendo ambalo si nzuri.
Ndio.
Na wanafunzi wengine wakiona unamfanyia mwenzao jambo mbaya, nao watamuunga mkono. Uliona kuna video fulani ilikuwa inasambazwa kwenye mitandao, msichana alikuwa anapigana na mwalimu na wanafunzi wanashangilia. Ina maana kwamba yeye haelewi, na kuna njia mbadala ambayo mwalimu yeyote anaweza itumia ili kuweza kuwa sehemu ya suluhisho, bali si kuongeza matatizo kwa mwanafunzi.
Aha. Nikirudi kwake ndugu Wafula, swala hili kuhusiana na michezo, burudani shuleni na kadhalika, ama what we call extracurricular activities na kadhalika.
Naam.
Huenda ikawa walimu wameingia na kuanza tu kuwafundisha moja kwa moja watoto, sasa hawezi wakacheza. Tumeenda katika mambo ya curriculum na syllabus ama namna gani? Ndio maana sasa wanafunzi wana mafadhaiko kichwani.
Ndugu Frank, tuseme ukweli, sisi tukiwa walimu, kumbuka kwamba tunapokuwa katika tasnia ya walimu vile vile wakati huo sisi ni binadamu wa kawaida. Na tunapokuwa binadamu wa kawaida sisi ni wazazi. Mwalimu mzuri, mwalimu anapoenda shuleni juma la kwanza na juma la pili, hasa baada ya wanafunzi hawa kukaa nyumbani kwa muda mrefu. Mwalimu mzuri, mwalimu yeyote huwa katika nafasi nne. Yeye huwa mwalimu anapokuwa darasani akiwafunza wale wanafunzi, hasa pengine somo lake kama ni somo la Kiswahili, Kiingereza, masomo mengine. Anapokanyaga darasani, anapofika hivi, yeye wakati huo yeye ni mwalimu. Kwa hiyo wanafunzi wanamsikiliza kwamba wakati huu tunamsikiliza mwalimu wetu anatufundisha. Baada ya hapo, mwalimu huyu anapokanyaga nje ya darasa, asije akasalia tu kuwa ni mwalimu. Basi mwalimu huyu huwa anageuka kisha anakuwa rafiki. Anakuwa rafiki wa wanafunzi hawa. Mwalimu mzuri wakati fulani huwa anatenga muda. Yeye anakaa na wanafunzi hawa kwenye kikao tu, si lazima iwe eti kikao kimepangwa kiwe kikao rasmi. Anakaa na wanafunzi hawa pembeni, faragani, chini ya mti, uwanjani, Kisha wanazua gumzo. Wanafunzi hawa humweleza mwanafunzi huyu, mwalimu huyu, yale ambayo wanayapenda, yale ambayo hawayapendi, yale ambayo wameyafanya kule nje, yale ambayo wanatarajia kuyafanya baadaye, changamoto ambazo wao wamepitia wakiwa nyumbani na hata wanapokuwa pale shuleni. Wakati huu mwanafunzi wao atakuwa wazi. Wazungu wanasema the pupil ama the student will open up. Atamwambia mwalimu, mwalimu, tatizo langu li hapa hapa na hapa na hapa. Na ndio maana wakati fulani mwalimu anapofunza baada ya somo, kuna wanafunzi humwendea kumwambia, mwalimu, leo umefunza lakini hatujaelewa chochote. Lile litafanyika iwapo pana urafiki kati ya mwalimu huyu na wanafunzi wake. Tatu, mwalimu huyu anapotoka pale sehemu ya urafiki, mwalimu huyu huwa ni mwelekezi. Wazungu wenyewe wanasema ni mentor. Kwa maana gani? Wapo wanafunzi, nahodha Frank, ambao hawazungumzi na wazazi wao, hawazungumzi. Kisa la maana, baba anapofika pale langoni anatoka kazini, wanafunzi wote, watoto hawa wote hutoroka pale sebuleni. Wengine wanakimbia bweni, kwenye vyumba vyao vya kulala, wengine wanakimbia jikoni, mwingine hata hana shughuli anakimbia msalani. Kisa na maana hataki wakutane na baba yake. Shaona? Sa pale mwanafunzi huyu anapofika pale, sa mwalimu wewe unakuwa sasa wewe ni mshauri wake. Unamwambia yule mwanafunzi tatizo lake, maisha ni hivi na hivi na hivi na hivi. Nne, mwalimu huyu kando na kuwa mwalimu na kuwa rafiki, mwalimu huyu huwa ni mzazi. Kwa mfano Frank, sisi walimu tuna mwalimu ambaye akiwa darasani ni mwalimu, akienda majilisini ni mwalimu, akiwa njiani akaenda nyumbani ni mwalimu, ashakumu si matusi, hata akiwa msalani ni mwalimu. Kiwango cha kwamba hata mwanafunzi anapomkujia pale ofisini anamwambia mwalimu, please, nina jambo nataka kukuambia. Utasikia huyu mwalimu akiambia huyu mwanafunzi, ongea, talk, ni nini? Kumbe mwanafunzi huyu alikuwa na jambo la dharura ambalo linamwathiri, angependa kuzungumza.
Naam.
Lakini mwalimu huyu anapokuwa rafiki, tatizo si burudani, tatizo ni uhusiano uliopo kati ya mwanafunzi na mwalimu. Na ndio maana shuleni kwetu huwa tunasema hivi, mkurugenzi kutuambia, wapo walimu wanapokuwa shuleni, kila mtu kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha nne watajua mwalimu fulani yuko. Lakini wapo walimu wengine wanapofika shuleni, wawe wasiwe, hakuna anayejua. Labda uulize mwalimu fulani yupo, utasikia hebu acha niangalie nione kama yupo. Huu ni uhusiano uliopo kati ya mwalimu na mwanafunzi. Usiwe uhusiano wa darasani wa walimu tu. Kuna uhusiano wa rafiki, kuna uhusiano wa mzazi, kuna uhusiano wa ushauri, na kuna uhusiano wa mmoja wetu.
Ehe. Ndio.
So you become part and parcel ya wanafunzi hawa.
Kwa hivyo ndugu Wafula, naomba ushikilie hapo, nimrushie dada Ann Desma katika upande wenu wa ushauri nasaha. Basi mimi nadhani kwamba anavyotaja mwalimu Wafula kwamba yapo matatizo mengi ndani mle ndani ya shule tu, katika utendakazi, uhusiano baina ya walimu na wanafunzi, uhusiano baina ya walimu wenyewe. Kwa hivyo wewe ungependa basi kutoa ushauri kwa Wizara ya Elimu kwamba iruhusu ama itafute mbinu ya kuwatuma washauri nasaha katika shule zote za umma.
Kweli kabisa, Nahodha Frank, ningelipenda kusema hivi. Kuna ile nitapeana suluhisho ambayo nitaita first aid solution ama huduma ya haraka kwa hali kama hiyo. Kwanza, tunapoangazia jambo la washauri kutumwa pale shuleni, kitu cha kwanza shule zinastahili kufanya ni wakaweze kuweka mikutano ya kujuliana hali shuleni. Itiliwe mikazo kabisa, inaitwa wellness meetings. Hii mikutano italeta mazingira bora, iwe pale shuleni ambapo mtoto, jinsi mwenzangu amesema, anaweza jieleza wazi bila uoga wa kuhukumiwa. Mzungu anaita open door policy, mahali ambapo mtoto anaweza ingia pale na akaongea na mwalimu, akaongea na mtu yeyote pale, akasema lolote ambalo linamkumba bila kuona aibu. Wanafunzi pia huwa na masumbuko ya akili kulingana na ile kiwango ya elimu ama ujuzi ambao wanastahili kupokea kwa wakati huo. Msukumo wa mtihani tunaona unaleta maneno mengi kwa wanafunzi. Ni sharti tutambue ya kwamba kuna wanafunzi ambao wanaweza pata alama za A Na kuna wanafunzi ambao pengine wanaweza fanya vizuri kwa mambo mengine kama michezo, sio lazima wakaweze kupata alama za A. Na wazazi pia wanaleta pressure kwa shule. Unapata mzazi hata anauliza principal, this year how many A's are you giving me? Unajua hii pia inaleta pressure pale shuleni. Unapata pia walimu wanapatia watoto hii pressure ya kuweza kuleta hizo alama za A. Kwa hivyo tunapotengeneza environment ama mazingira ambayo ni bora kwa hao wanafunzi, utapata kuwa hivi visa pia vitapunguka. Kuna wanafunzi pia ningelipenda waweze kupewa muda wa kuwasiliana wenyewe kwa wenyewe, inaitwa social time. Na hii sizungumzii mambo ya games, mambo ya CU, mambo ya preps, mambo ya cleaning, not group discussions. Nazungumzia kuhusu muda wao wenyewe kwa wenyewe kuwa na mawasiliano, kuwasiliana wenyewe, personal time, personal social time itawasaidia sana. Wanafunzi pia naomba wakaweze kupata forum ama nafasi ya kuelekezwa na washauri nasaha kuhusu jinsi ya kudhibiti hasira, inaitwa anger management ama mindful sessions. Pia walimu pia wafunzwe mambo ya anger management pale shuleni, jinsi wanaweza dhibiti hasira na jinsi wanaweza saidia pia yule mtoto ambaye amepatikana na anaonekana kana kwamba ako mwingi wa hasira. Hayo ni mapendekezo yangu kama mshauri, kando na idara ya elimu pia kuangazia kuandika ama kuajiri wale ambao wamehitimu kwa masuala ya kiafya ya akili kwenda pale shuleni. Maana kweli kabisa tunatambua ya kwamba walimu wako na kazi mingi, wako na mambo ya curriculum, wako na mambo ya performance contract, unapata wako na hiyo pressure ya kuleta hizo alama za A, hawatakuwa na nafasi ya kuelekeza mtoto kwa njia inayostahili. Suala la afya ya akili ni suala ambalo linachukua muda, sio suala ambalo utazungumza na mtoto leo na umeweza kumsaidia. Inachukua muda ama wakati fulani kusaidia huyu mtoto kusudi ukaweze kufika kwa ile tunaita what is the root cause of that problem. Asante sana. Yeah.
Asante. Kwa hivyo basi ningemruhusu ndugu Tom Kimbaraza wewe upande wako. Kuna hili swala ambalo wanafunzi pia lazima waelewe kwamba sasa hivi serikali kupitia idara ya wizara ile ya Waziri Matiang'i, ulinzi wa taifa wanahitaji ile wizara ile, walionywa kwamba kuna takwimu zinakusanywa kuhusiana na mienendo yao shuleni, wale ambao wanahusika katika masuala ya kuteketeza shule, kuzua rabsha na tafrani shuleni, na wale ambao wanatatiza uendeshaji mzuri tu wa masuala ya pale shuleni. Kwa hivyo onyo pia wapewe wanafunzi, manake haya mambo bwana yatawaandama baadaye.
Naam, ni vizuri hao wanafunzi waweze kuelezwa yale ambayo ilitoka kwa wizara ya DCI, Director of Criminal Investigation, pale ambapo walisema kwamba iwapo mwanafunzi yote atajihusisha na mambo mawi, wakati atakapokuwa anatafuta kazi na kuendea kile cheti cha Certificate of Good Conduct, yale mambo ambayo aliyatekeleza, kama yeye alikuwa ni mraibu wa dawa za kulevya, kama yeye alibeba silaha fulani shuleni, kama yeye alijihusisha na mambo mengine kama vita, yataweza kuandikwa kwenye hiyo Certificate of Good Conduct. Na ujue kwamba waajiri wengi huwa wanaangalia iwapo wewe umefanya mambo mabaya, hawataweza kupatia kazi. Ni vizuri kila shule iweze kuchapisha hiyo nakala ambayo ilichapishwa na DCI na isambaze, na pia katika mikutano mbalimbali shuleni wanafunzi waelezwe ili wajue, na si kuandikwa tu na kunyamaza hivyo. Lazima DCI nayo pia hiyo idara iweze kutembea katika shule mbalimbali na kuambia, wakitembea hivyo tutakuwa na utofauti kidogo. Lakini ikiwa tu kwamba mwanafunzi anapokosa, tunaona mawakili fulani wanakimbia kotini kwenda kuwatetea, wanasema hawa ni watoto, wanastahili kuendelea na masomo, hawa ni minor, alafu kisha tunaona wanaachiliwa tu hapo hivyo. Hilo swala linawapa wanafunzi kiburi. Na hata mimi kama ningekuwa na uwezo, unapendekeza iwapo mwanafunzi amefanya jambo ambalo ni mbaya kabisa, asiruhusiwe tena kurudi shuleni, ama apelekwe katika rehabilitation center, apatiwe mafunzo fulani. Isiwe kwamba shule zinashurutishwa kwamba lazima huyo mtoto arudi katika shule hiyo. Akirudi huko, huyo mwalimu atajihisi vipi? Mwenye alidunga kisu atafunza vizuri?
Huyo mwanafunzi atajiona kwamba yeye ni shujaa. Akitolewa arudi shuleni, hao wanafunzi wengine watasema hata nikifanya tu kosa mimi nitapelekwa kotini kisha nitatoka. Kwa hivyo wanafunzi wanastahili wahamasishwe vizuri, na pia shule mbalimbali tuhakikishe kwamba kuna idara ya ushauri nasaha, guiding and counseling, na kama ni vizuri, ikiwa ni shule ya wavulana tu, mwenye anasimamia idara hiyo awe ni mwanaume, ikiwa ni wasichana awe ni mwanamke, na wanafunzi watakuwa na uhuru wa kwenda kumwelezea matatizo yote ambayo wanapitia. Na pia walimu wahakikishe kwamba wanafunzi hao wanapokuwa shuleni wasikimbilie tu mitihani. Maanake kuna baadhi ya shule wanafunzi walikuja tarehe 4 kisha tarehe 5 ndio hao mitihani. Ni vizuri tukuwe na ile debriefing, ile psychosocial support, wakae na wanafunzi waeleze vizuri, ili ndio wajue kwamba wametoka mazingira ya nyumbani na kuja shuleni, na hili swala litakuja kuwasaidia sana. Na vile Bi Ann pia amesema umuhimu wa washauri nasaha, ni vizuri pia hawa washauri nasaha waruhusiwe kutembelea taasisi mbalimbali za elimu, waongee na walimu pia. Si wanafunzi tu pekee ambao wanapitia changamoto ama msongo wa mawazo, pia kuna walimu ambao wanapitia changamoto nyingi sana. Maanake kwa sasa unaambiwa TPAD, unatakana ukamilishe silabasi, na unajua yale majuma ama muhula umepunguzwa takriban wiki 3 ama wiki 6, wengine hivyo, lakini syllabus ni ile ile hiyo. Kwa hivyo mnasukuma huko shuleni, na baadhi ya shule unapata wakuu wa shule nao pia dhamira yao kuu ni kuangazia tu matokeo tu pekee. Kama ni vizuri pia waweze kuruhusu wanafunzi wakiwa shuleni, especially ikiwa kama ni boarding school, ikiwa hata ikifika saa 10 waende uwanjani wacheze, lakini waweze kuzingatia haya masharti pia. Na unajua si wanafunzi wote wanaenda shuleni kwa sababu ya masomo ya darasani. Wengine tunajua vipaji vyao kupitia kwa hii michezo, kucheza, kukimbia, kufanya vitu kama hivyo. Kwa hivyo wakiwa shuleni waruhusiwe, wasiwe tu ati unasoma kuanzia asubuhi saa 2 hadi saa 3 usiku bila kucheza. Manake pia ukisoma sana kichwa kinafika mahali kinakataa, na unaona huyu mwanafunzi sasa akifika akilipuka inakuwa vibaya sana, na atafanya maneno mabaya ili afukuzwe shuleni ama aruhusiwe aende nyumbani.
Naam.
Masuala kama hayo.
Asante sana Mwalimu Tom Kimbaraza hapa akitoa hoja zake kutoka jiji la Kisumu, mjini Kisumu.
Naam.
Kuna ujumbe hapo kutoka kwake Mwalimu Vikita Yusufu kutoka Lungalunga Sekondari kule Kwale. Anasema kwamba anawapongeza sana magwiji kwa mada hii faafu. Swala la utovu wa nidhamu lapaswa kuzingatiwa upya, kuangaziwa upya. Kwanza tuwafundishe wanafunzi kujijua, yani real world, na si kuwadekeza. Siku tutakosa kuwadekeza watatuua. Pili, katika shule nyingi idara ya ushauri nasaha ilifungwa au huwa na makali tu baada ya mwanafunzi kukosa ama kukosea, sorry, samahani. Walimu wakuu wote walazimishwe kutenga ofisi ya ushauri nasaha. Mwisho, kabla ya kuwashauri wanafunzi tuwashauri walimu kwanza. Asante sana Mwalimu Yusufu Vikita kutoka Kwale. Nashukuru sana. Najua kwamba walimu wengi mnafuatilia kipindi hiki cha leo na ni kipindi ambacho kitatufaa, manake mada hii ya leo basi ni mada nyeti sana ambayo tusipokuwa makini mambo yataharibika. Usiende mbali, tunachopumzika kidogo, tukirudi basi tutakuwa tunaendelea na mdahalo huu zaidi nikiwa na wageni wangu Wafula Wafula, Ann Desma na Tom Kimbaraza. Jina langu ni Frank Otieno, kipindi ni Dau la Elimu na hii ni KTN News.